Naitwa Evans Lucas Bochonko, diwani wa kata Msambara. Katika eneo hili na wananchi kwa kweli wana majonzi mioyoni, japo si wote, ila naweza kusema kwamba robo tatu ya wananchi kwa tukio hili ni kama vile hawajahuzunika sana kulingana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kweli tukio hili chanzo kilichosababisha mpaka haya kutokea ni kwamba kuna mtoto mmoja alipotea katika mazingira ya kutatanisha huko mkoani Mbeya. Ikaonekana kwamba familia ya yule marehemu aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha wakamuhisi mtu fulani kwamba yeye ndio amehusika na tukio la kupotea kwa ndugu yao. Wakafika mpaka pale kwake kumbana ili aweze kueleza wapi wameweka ndugu yao. Yule bwana baada kubana sana ile familia akasema, jamani, hapana. Hakuna sababu ya kuniua. Ndugu yenu mimi nafahamu alipo na bado yupo hai. Yupo Kigoma. Ongea hapo Kigoma sasa, tunaomba tupeleke huko Kigoma ambako ndugu yetu yupo. Kwa ikabidi akapanga utaratibu wa kusafirisha wale ndugu, na yule mzee aliyesadikika kama ndo alimuoa ndugu yao kutoka Mbeya akaja mpaka Kigoma. Alifika pale Mwanga akaulizia ile jina la mzee Petro Sagarika. Mzee Petro Sagarika anaishi wapi hapa Mwanga? Wale majirani wa pale wakamweleza mzee Petro Sagarika haishi Mwanga, anaishi Msambara. Basi tupeleke hapo sasa. Ndio akashuka kutoka Mwanga mpaka Msambara jana tarehe 2. Fika mpaka hapa mida saa 12 kasoro. Akamkuta mzee, akamwambia mzee, sisi tumefuata mtoto wetu. Mzee akauliza mtoto gani? Akasema kuna mtoto ambaye yupo ndani kwako. Inasemekana huyo mtoto mlibadilishana katika mazingira ya kimeujiza na huyo mchawi mwenzako kutoka wapi? Kutoka Mbeya. Kwa sisi tumemfuata hapa kama wazazi wake. Sasa mimi naona huyo mtoto mimi humu ndani hapa sina. Wakambana bana yule mzee akasema jamani, kama mnahisi yuko hapo nyumbani basi kachukueni. Akamwambia mzee, tunakupa masaa kabla hujapambazuka asubuhi. Ukifika asubuhi tutakushughulikia kweli kweli. Basi mzee alivyoona hali ni ngumu, akabidi akaingia ndani. Akafanya fanya mambo yake ya kishirikina inasemekana. Alivyotoka nje akafanya fanya akamalizia mambo yake, akamwambia jamani, basi fumbueni macho. Kufumbua macho ikaonekana kama sasa ile familia wale watoto wawili waliokuwa mle ndani wakawa wametoka nje. Walipotoka nje wale jamaa wakasema, unaona sasa yule mzee alikuwa anabisha nini? Si hawa hapa ndugu zetu. Bahati nzuri wale watoto walikuwa bado hawajakatwa ndimi, kwa bado wanaongea vizuri, wakahoji ndugu zao, wakaamini kabisa ni wenyewe. Baada hapo ndo wakawa wameamuru sasa wao waondoke kuelekea Mwanga ambako ndiko walikotokea, kwa sababu katika wale watoto wawili mmoja alikuwa anatokea Mwanga aliyeuawa, mwingine alikuwa anatokea Mbeya. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba huyu mzee Petro alimuoa mtoto wa Mwanga, yule mchawi wa Mbeya akamuoa mtoto mwingine wa Mbeya. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa ni nini? Dhamira yao ilikuwa ni kwamba huyu mtoto wa Mwanga abadilishane na huyu mzee Petro, yeye aende Mbeya, afu huyu wa Mbeya abaki kwenye familia hii. Kwa hiyo walivyoona wote hao wakawa wamechukua wakapeleka Mwanga. Baadaye usiku sasa kama saa mbili ndio wakawa wamerudi usiku.
Kama serikali tuna laani mauaji haya na kwamba si vizuri sana kujishikilia kwenye imani za kishirikina, lakini vyombo vinavyohusika vinalifanyia kazi na vikimaliza tutatoa taarifa rasmi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.